Nisamee, nisamee, haki nisamee, nisamee tu mimi, nisamee tu, nisamee.
Ndio kazi yangu hiyo.
Ai, nisamee haki. Nisamee. Nisamee haki. Ai, nisamee, nisamee.
Na anajishafua sana.
Hiyo ndio inakuanga sheria yangu. Hizo pesa wenye walichukua ni vijana wawili. Watarudisha zikiwa mara tatu. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi kwamba hela zako zitarudi Sara.
Leo mwanangu wa nguvu, mwanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, so nilivyowaambia kuwa Sara aliibiwa doo zake, pesa zake, kitu ambacho kwa kweli mimi sikufurahikia, ni kitu ambacho nilishtuka sana. Lakini sasa nikiwa na daktari, daktari akaniambia nakuaje, Lamonike, relax, I'm here for you. Kila kitu kitakuwa fresh barida, na huyo mtu ambaye alikuwa ameiba hizo pesa atarudisha zaidi ya mara tatu. Sitaki niongee sana maana niko hapa. Sara hajaweza kukuwa hapa around maana daktari alishatengeneza mambo yake na Sara amekuwa kama ndio hivyo, yuko busy kidogo na mambo mengine sababu ana stress mingi sana bila kujua kabisa daktari yuko hapa kwa kila kitu. Ni aje daktari?
Salama sana.
Hali yako?
Hali yangu niko salama kabisa. Nashukuru.
So uliniambia kuwa yule jamaa unataka kumtengeneza kabisa ashike adabu yake. So ni kitu gani ambacho labda umemfanyia?
Kwanza lazima nimwanike. Lazima nimwanike ili aweze kujua kucheza na hela za mtu si mzuri. Na isitoshe anacheza na hela za mtu ambaye maisha yake imekuwa ngumu kidogo. Kwa hivyo kulingana na upande wangu, mahali nimefika saa hii siwezi taka mtu acheze na kitu ya Sara. Sababu mahali ametoka ndio mbali. Kwa hivyo nimempa adabu kidogo tu, kama atakubali kwenda kuregesha hela basi nitamtengeneza.
So in short wewe una mpango wa kumpatia adhabu zaidi.
Lazima nimpe adabu zaidi, ila akisharegesha hela sina shida, nitamregesha hali yake ya kawaida.
Okay, so wewe uliniambia atakuwa hizi sehemu, ndio maana ukaniambia tuje hapa karibu, ndio angalau tuangalie hivi kweli kila kitu kina happen hivyo ama ndio hivyo mambo sio hivyo, si ndio?
Nataka tu hizi area, najua sehemu ambayo, kwa sababu nikishafanya kazi nishaona kwa tarubini yangu mahali yuko.
So naomba unielekeze basi tuende hapo chap chap, ndio unajua ni vizuri tusiandikie wino wakati ungalipo nini? Wino wakati tusiandikie mate wakati wino ungalipo, si ndio?
Ndio. Unajua mimi napenda kuambia vijana mara kwa mara. Unajua kujituma ni kitu ya muhimu sana. Kujituma ni kitu ya maana. Sababu unajua vijana wa siku hizi wanapenda hii kitu inaitwa shortcut. Hawataki kufanya kazi. Na shortcut kwa kweli haisaidii. Na unapata watu wengine wanatumia shortcut lakini maisha yao haiwezi kuwa marefu.
So una mpango wa kumfanyia kitu kibaya zaidi na yeye mwenyewe ashike adabu yake?
Sina mpango wa kufanyia kitu kibaya. Kitu ambacho mimi nataka ni hela zirudi. Nafikiria hela zikisharudi sina shida naye tena. Ndio kazi yangu hiyo.
So
Nafikiria hata kijana mwenyewe ndio huyu.
Anafanya makamuzi yake.
Anafanya makamuzi yake pale. Lazima ashike adabu. Sababu mimi sicheki na kazi.
Sasa unajua sasa ndio hivyo sasa mambo inachemka zaidi. Kijana ana mambo anafanya makamuzi yake, tuone kabisa anafanyaje, si ndio?
Ndo kazi yangu hiyo. Sipendi kucheza na kazi. Sipendi kucheza na kazi.
Kijana anarusha rusha maji tu.
Lazima nimchanganye ili aweze kuregesha hela za wenyewe huyo.
Nisamee, nisamee, nisamee haki ya nisamee, nisamee.
Ndo kazi yangu hiyo. Ndio wakati mwingine akitaka kuchukua shilingi ya mtu ajue anacheza na nani.
So kijana, toka toka hapa, toka hapa, toka hapa, toka hapa, toka hapa, toka hapa.
Nisamee, nisamee haki nisamee.
Sasa mwenyewe akikubali kwenda kuregesha hela ndamrudisha hali yake ya kawaida.
Nisamee,
Na atarudi kama zamani.
nisamee, nisamee haki nisamee.
Ila itakuwa ni funzo kwa watu ambao wana tamaa ya hela za watu wengine.
Wewe mwenyewe una mpango gani? Unaweza muacha awe sawa ama ndio hivyo?
Akikubali kwenda kuregesha hela, nitamtengeneza, lakini aende aregeshe hela za mwenyewe.
Nisamee,
Sasa ndio hivyo sasa, unajua lazima umfanyie kila kitu at least ashike adabu yake.
Ndio kazi yangu, ndio kazi yangu hiyo.
nisamee, nisamee, nisamee.
Okay.
So ni kitu gani ambacho labda mbona ulidecide akuje sehemu kama hii aanze kufanya ujinga kama huu?
Hii ndio ilikuwa sehemu yani ambayo ningempata kwa urahisi. Ndio sehemu. Ndio ingekuwa sikumpata sehemu ya kama hii. Ndio sehemu ambayo
Naona kama atanimwagia maji.
Hawezi mwagia daktari, hawezi mwagia daktari.
Nisamee, nisamee, haki, nisamee.
Hebu muulize kama ako tayari kurudisha hela.
Wewe kijana, mambo vipi? Mambo? Unataka kurudisha pesa?
Eh, nisamee, nisamee, haki, nisamee, nisamee tu mimi, nisamee tu, nisamee. Nisamee, nisamee tu, nisamee, haki, nisamee tu. Nisamee, nisamee.
Mbona unachukua pesa za watu?
Ai, nisamee, nisamee. Ai, ai, nisamee, nisamee, haki, ai. Nisamee, nisamee, nisamee.
Sasa yeye the only thing anasema ni nisamee, nisamee.
Ai, ai, nisamee.
So what's your plan?
Muulize kama ako tayari kurudisha hela.
Ai, nisamee.
Anasema anisamee, so labda wewe kwa upande wake labda anamaanisha anaweza rudisha.
Ai, nisamee.
Sawa sawa. Ndampa dakika kama 3 ili niweze kumwachilia ende arudishe hizo hela.
Nisamee, haki, nisamee.
Ama mwache angalau azidi kupata tabu sana, azidi kuhangaika sana.
Sioni haja sababu naona ni kijana ambaye alikuwa na tamaa ndogo tu. Naweza nikamrudisha hali yake ya kawaida na akaregesha hela zake.
Nisamee haki.
Okay.
Nisamee haki, nisamee.
Sasa unajua ndio hivyo pikipiki zinapita. Sasa ndio hivyo pikipiki zinapita zinatupatia tabu sana, mambo inakuwa noma sana. So wewe una mwenyewe una mpango gani?
Kuna muda ambaye nimempa. Kuna muda ambaye nimempa. Nataka sasa mwenyewe akiri aseme kwamba hizo hela ataregesha.
Nisamee haki, nisamee.
Mimi sina shida. Mimi sina shida naye.
Sasa ndio hivyo bro, una mpango wa kila kitu.
Haki. Nisamee haki, nisamee.
Na amenichafua kweli kweli.
Nisamee, nisamee. Haki, nisamee.
Ndio kazi yangu hiyo.
Ai, nisamee haki. Nisamee. Nisamee haki. Ai, nisamee, nisamee.
Na anajichafua sana.
Ai, nisamee. Nisamee haki, nisamee. Nisamee haki. Nisamee.
Sasa unasema usamehewe na wewe mwenyewe ndio mwizi wa pesa. Mbona unaiba pesa za watu?
Nisamee, nisamee, tarudisha pesa. Nisamee. Nisamee.
Hawezi sikia, ni kama hasikii vizuri.
Nisamee haki, nisamee.
Songa hapa, njoo, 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 njoo hapa.
Nisamee.
Njoo hapa.
Haki, nisamee, nisamee.
Unaona vile alivyo. Mbona unachukua pesa za watu?
Nisamee, nisamee.
Piga magoti hapa.
Nisamee.
Piga magoti chini, piga magoti chini, piga magoti chini.
Hapa.
Nisamee.
Magoti hapa.
Nisamee.
Uko tayari kurudisha hela? Uko tayari kurudisha hela?
Nataka kurudisha hela. Nisamee.
Unanisikiliza?
Nakusikiza.
Unanisikiliza? Haya, naomba unyamaze. Naomba unyamaze. Nataka utoke mbio mpaka kwa nyumba uende kuja na hizo hela. Utajua mahali utanipata, umesikizana? Haya, nakupa 1, 2, 3 na utoke kijiji.
Usikuwa unakaa hapa unafanya nini na wewe mwenyewe umechukua pesa za watu? Huyu kijana ana nia gani? Sasa unajua the problem with this nigga anakimbia kama wazimu. Let me just listen from him nisikie kama atasema chochote. Sasa nataka kujua kama anasemaje, at least nione kama mambo itakuwaje, because unajua pia ni vizuri nisimwache hivi hivi, kitu ambacho kwa kweli sio kizuri. Sio kizuri, unajua kuacha mtu hivi hivi. Huyu kijana ni kama ana akili timamu. We amekimbia sana, ameenda kabisa sana, shindo itakuwaje? Wa huyu daktari naye ana mpango mingi sana kwa kweli. We kati tu, kati tu, ni kama anakimbia sana.